Jahazi TV.
Kuzungumzia siku 100 za uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa awamu yake ya pili. Kwenye wizara yetu sisi hatutazungumza sana kwa sababu ni wizara ambayo imebeba wananchi kwa ujumla wote. Kama mnavyojua, wizara yetu, Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Hili jina lake tu kwa ufupi likishakutajwa basi unajua umuhimu wake. Na katika wizara hii kuna taasisi tatu. Kuna mamlaka ya udhibiti na huduma maji nishati ZURA, kuna hii mamlaka ya maji ZAWA na Rand Water pamoja na shirika la umeme. Sasa ukiangalia wizara yetu moja kwa moja imehusu kuhudumia wananchi, lakini pia huduma zote za umuhimu ambazo wananchi wanazihitaji kwa kila siku, basi mimi nahesabu tunazo sisi. Na mfano wake kwenye wizara yetu, kama mnavyojua, masuala ya umeme wote wa nchi nzima, mambo ya umeme yako chini yetu. Masuala ya maji yako chini yetu. Masuala ya mafuta, petroli, diesel, mafuta ya taa, gesi, mafuta ya ndege yapo chini yetu. Mchanga, kokoto, kifusi upo chini yetu sisi. Sasa ukiangalia mwananchi hana cha kufanya, kama wizara yetu itafanya vizuri, manake atapata neema kubwa, na kama wizara itakuwa inafanya vibaya, basi tunapata misukosuko. Lakini naomba waandishi wa habari na wananchi wote wa Zanzibar, kabla sijaanza kuzungumza kwa ndani kwa yale yote ambayo yanatokezea changamoto ndani ya wizara yetu, kwa niaba ya wizara ya Maji, Nishati na Madini, nikiwa mimi waziri na naibu waziri wangu, tunaomba radhi sana, kwa sababu ni mambo ambayo hatuyasababishi sisi, mambo ambayo yanasababishika kwa miundombinu ambayo ilikuwa ishachakaa, miundombinu ambayo ilikuwa zamani, lakini pia mitihani mingine ambayo inatokezea ya kibinadamu, kwa sababu huko wanaoendelesha haya mambo ni binadamu na mambo yanatokezea tofauti tofauti.
Jahazi TV.